Zaidi ya habari.
Akizungumza Jumatatu Septemba 16, 2024 jijini Arusha, Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais, Tawala za Mikoa na Serikali za Mitaa PORALG Mohamed Mchengerwa alitangaza mipaka ya vijiji, mitaa na vitongoji vitakavyoshiriki katika uchaguzi wa serikali za mitaa unaotarajiwa kufanyika Novemba 27, 2024. Tangazo hili lilielezwa kwa undani chini ya tangazo la serikali namba 769 la mwaka 2024. Tangazo hilo pia liliwajumuisha tena vijiji vya Ngorongoro vilivyokuwa vimekatwa chini ya tangazo la serikali namba 673 la Agosti 2, 2024. Katika maagizo haya na matangazo, jumla ya maeneo yaliyoainishwa ni vijiji 12,333, mitaa 4269 na vitongoji 64,274.
Jukumu hili sasa limerejesha maeneo ambayo yaliyofutwa kwa mujibu wa tangazo la serikali namba 673 na tangazo la serikali namba 674 yaliyohusisha tarafa ya Ngorongoro kama nilivyotangulia kusema hapo awali. Katika amri na notisi hizi, jumla ya maeneo yafuatayo yameainishwa. Moja ni vijiji 12,333, mbili ni mitaa 4269, tatu ni vitongoji 64,274. Maeneo haya yanapatikana katika mipaka ya utawala katika maeneo yenu. Niendelee kuwasisitiza wananchi umuhimu wa kujitokeza kwa wingi kwa wale wote wenye sifa ili kushiriki kikamilifu katika kuunda serikali ya wananchi kidemokrasia.
Maeneo haya yapo ndani ya mipaka yao ya kiutawala, alisema Mchengerwa wakati wa mkutano wa waandishi wa habari. Maeneo haya pamoja na yale yaliyoondolewa chini ya matangazo ya serikali namba 673 na 674 kama vile wilaya ya Ngorongoro yanarejeshwa ili kuhakikisha uwakilishi mzuri wa kiutawala na upatikanaji wa huduma za kijamii na kiuchumi zinazokidhi mahitaji ya wakazi, aliongeza Mchengerwa. Waziri Mchengerwa akiwa na kamishna wa mkoa wa Arusha Paul Makonda aliwasihi Watanzania kujisajili kwenye orodha ya wapiga kura kuanzia Oktoba 11 hadi Oktoba 20, 2024 na kujiandaa kugombea nafasi mbalimbali katika uchaguzi wa Novemba 27, 2024. Ofisi ya Rais TAMISEMI imejiandaa vizuri kuhakikisha kuwa uchaguzi huu unakuwa huru na wa haki kulingana na kanuni za 4R kama rais anavyoendelea kusisitiza. Mchakato huu unawapa wananchi fursa ya kushiriki moja kwa moja katika kuunda maendeleo na maeneo yao, alisema Mchengerwa. Tangazo hili linakuja baada ya hukumu ya hivi karibuni ya Mahakama Kuu kuridhia ombi la wananchi watatu kufungua mapito ya kisheria kupinga mchakato wa uchaguzi wa serikali za mitaa mwaka 2024. Waombaji wanadai kuwa PORALG inapaswa kuacha usimamizi wa uchaguzi kwa Tume ya Uchaguzi ya Taifa. Wadau kadhaa, hasa wale wanaoangalia maendeleo katika eneo la Ngorongoro linaloshughulikiwa, walipokea kwa furaha habari za kurejeshwa kwa vijiji vilivyofutwa. Mnamo Agosti 18, 2024, mamia ya wanajamii wa Kimasai walipinga kutolewa kwa huduma za msingi na haki za ardhi katika Ngorongoro, wakitaka vijiji vyao vilivyofutwa chini ya tangazo la serikali namba 673 virudishwe. Baada ya maandamano hayo, serikali ilikubaliana kurejesha huduma za kijamii kwa wakazi walioathiriwa.
Na ni jukumu la serikali kuhakikisha kwamba inatekeleza na kusikiliza yale ambayo wananchi wangetamani yafanyike katika maeneo yao. Jukumu hili sasa limerejesha maeneo ambayo yaliyofutwa kwa mujibu wa tangazo la serikali namba 673 na tangazo la serikali namba 674 yaliyohusisha tarafa ya Ngorongoro kama nilivyotangulia kusema hapo awali.
Kwa habari na matukio mbalimbali, endelea kufuatilia nPoint. Mimi ni Rosette Swedi.